Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la kwanza la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu William wa Pulje, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 8, na injili yetu ni Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi aya ya 20. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi aya ya 20. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jerife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumfuata Kristo anapotuita. Tukiongozwa na wazo kuu la kumfuata Kristo baada ya kusikia sauti yake, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia vizuri injili yetu ya leo ambayo inamuelezea Bwana wetu Yesu Kristo akianza utume wake rasmi na wazi kwa kuwaita wanafunzi wake. Anapowaita wanafunzi wake, kwanza anaianza kazi hiyo akisisitiza juu ya kufanya toba na kuiamini Injili, na hasa Injili hiyo ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yesu anapohubiri kwa kuwaamini kwa kuwasisitiza watu juu ya toba. Toba, mpenzi msikilizaji, ni kitendo cha kujikubali kwa hali zote, kuchukia mapungufu yaliyo ndani yetu na kuwa tayari kuweza kufanya na kuyafanyia mabadiliko mapungufu hayo. Na hivyo mwaliko wa mabadiliko ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu ni mwaliko wa kuwa tayari kuishi ndani ya Yesu na kumruhusu Yesu aweze kuishi ndani yetu. Kumbe mpenzi msikilizaji, kuna makundi mbalimbali ya watu ambao hawaoni maana ya toba, hawaoni umuhimu wa toba ndani ya maisha yao, na hivyo wanajiona kwamba wao hawastahili na wahitaji toba ya kweli. Na ndio maana watu hao bado wameng'ang'ania katika hali ya dimbwi la dhambi. Hao ni watu ambao hawasikii na hawataki kusikia sauti ya Kristo na wala hawataki mwaliko wa Kristo anapotuita. Hivyo kundi hilo ni la watu ambao hawataki kuwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini bado ni watu wanaoitwa Wakristo, yaani wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunahitaji mabadiliko, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, ili tuweze kuisikia sauti ya Kristo. Ni lazima tuikimbilie toba ya kweli, tuikubali toba katika maisha yetu.
Na hivyo mpenzi msikilizaji, hata leo Yesu Kristo anatukumbusha mimi na wewe kuwa ni lazima tuisikie sauti yake. Ndiyo maana anawaita hawa mitume, na hawa mitume wanaisikia sauti yake, wanaamua kuacha yote, yaani wanaamua kufanya toba ya kweli kwa kuisikia sauti ya Kristo, wanamfuata. Ndivyo hata sisi tunavyoalikwa, mpenzi msikilizaji, ni lazima tuisikie sauti ya Kristo na kuyaacha yote kwa njia ya toba. Madhambi ndiyo yanatufanya sisi tusisikie sauti ya Kristo. Hivyo Mungu atusaidie mimi na wewe tujichunguze, na kisha pale tunapogundua tuko wa dhambi, tufanye toba ya kweli na kuishi injili ya Yesu anayotufundisha siku ya leo, na kuishi injili yake ndiyo kumfuata Kristo na kuisikia sauti yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetoka na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema na tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.